Habari ndugu zangu watazamaji, leo ni siku pekee ambayo nimeona niwaletee somo linalohusiana na udi aina ya Metro Milan, na ni udi ambao unafahamika sana kwa jina la udi dua. Ni udi ambao umekuwa maarufu sana kwenye shughuli za maombi, lakini pia ni udi ambao watu wengi wanautumia kukidhi haja zao. Ni mimi mtabibu Fungilwa, nipo makao yangu makuu napatikana Njombe mjini, mtaa wa Nzenge, katika barabara ya Chalinze. Kwa hiyo niwasihi, kabla sijatoa kakipengele haka juu ya matumizi sahihi ya udi huu, niombe pia msubscribe channel yangu. Ukitazama kwenye mkono wako wa kulia, kama bado hujasubscribe basi utaona maandishi mekundu subscribe. Kama bado umesubscribe basi like video hii, share pia na kwa wengine ili wafahamu. Twende moja kwa moja kwenye somo letu ambalo nimeona leo nizungumzie juu ya faida ya udi huu. Faida mojawapo ya udi huu wa udi dua, kuna watu wengi wanaweza au kuna watu, kundi kubwa la watu huwa wanatumia udi huu kwenye shughuli ya maombi. Kwa mfano mimi na wewe, ukiona mambo yako hayaendi, basi kila unachofanya hakiendi, basi tafuta udi huu wa udi dua. Ndani huwa kuna vistiki vya namna hii. Ukishatafuta udi dua wa namna hii ambao ndani mna stiki, vina vistiki vya namna hii, lakini kibox chake ni kama mnavyokiona hiki mbele yako. Ukishatafuta udi huu kila siku ya Jumatatu na Alhamisi, basi tumia kuomba kile ambacho unakihitaji katika maisha yako. Na make sure unapoomba hakiki pia umekuwa msafi, kwa sababu wengi tunashindwa kukidhiwa haja zetu kutokana na kuwa wachafu kimwili na pia kuwa wachafu kiroho. Kwa hiyo unavyoomba kwa Mola wako, make sure umekuwa msafi. Ninavyosema make sure umekuwa msafi, maana yake huna nuksi, huna mikosi na mibalaa, kwa sababu nuksi, mikosi na mibalaa ndiyo inayofanya mtu akaomba na asijibiwe, na hata kama kajibiwa basi utajibiwa kwa kuchelewa. Kwa hiyo ili ujibiwe kwa haraka, make sure unavyoomba hakiki huna mikosi, mibalaa. Kwa hiyo kama kila jambo unalofanya, kila unachopanga hakiendi, basi tafuta udi huu, tumia kuomba siku ya Jumatatu na Alhamisi ukidhiwe haja zako. Lakini pia kuna wengine, kama unajihisi una mikosi, una minuksi na mibalaa, basi tafuta udi huu, udi dua. Ukishaupata udi huu dua, tafuta na chumvi ya mawe, na pia tafuta na dawa inaitwa mchekea. Kama una minuksi na mikosi, basi tumia kuoga kwa siku 7. Inshallah Mungu atakufungulia riziki zako, inshallah Mungu atakupa hitaji lako la msingi. Lakini pia kama una eneo lako la biashara, basi tafuta udi dua huu. Ukishaupata udi dua huu, usagesage uwe unga unga, utumie kudekia na dawa inaitwa mfunguo, utumie kudekia na dawa inaitwa mpendapenda, mlipo na mvuto, basi wateja wengi watakuja eneo lako la biashara. Lakini kama wewe biashara zako ni za kutembeza, basi changanya dawa hizo zote kwa pamoja, tumia kuchanjwa kwenye utosi wako siku ya Jumapili kwa dua maalum. Lakini pia kuna wengine udi huu dua pia wanatumia, unaweza kutumia kwenye masuala ya mahusiano. Kama una mhusika wako, aidha mpenzi wako, mke, lakini katika mahusiano yenu yana sintofahamu, basi tafuta udi huu, udi dua. Ukishaupata udi dua, tumia kuifusha pesa yako ya noti ya shilingi 10,000 siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Na make sure unavyoifusha uwe umeifusha kwanza kwa dawa ambayo inafahamika kama ubani mashtaka. Kwa hiyo fukiza dawa, fukiza hiyo pesa yako noti kwa ubani mashtaka, then ifushe udi hii udi dua kwa hizo siku tatu. Kile unavyoifusha unaiacha pesa, unaiacha hii udi stick kama hii iungue mpaka inavyoisha. Kwa hiyo unaifusha Ijumaa, unaifusha Jumamosi, unafusha Jumapili. Siku ya mwisho nenda kampe muhusika wako.
Na unavompa make sure unampa kwa maneno matamu, na anakwambia atakufurahi kadri alivyofurahia ile pesa wakati unampa, vivyo hivyo atakufurahia wewe na mahusiano yako. Nadhani hii ni njia nzuri sana kama unahangaika kwenye swala la mahusiano. Nadhani kwa leo tuishie hapo. Kama kuna mtu ana shida na matatizo mbalimbali, una na matatizo ya kimahusiano, nione nikusaidie. Una tatizo la magonjwa ya hapa na pale, nione nikusaidie. Unaota ndoto mbaya nyakati za usiku, nione pia nikusaidie. Lakini pia una mauzauza kwenye nyumba unayokaa, nione pia nikusaidie. Una mgonjwa jirani yako, rafiki yako, pia msisite kuwasiliana nami. Dr. Fungilwa, niko Njombe. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, na washukuruni sana. Popote mtakapouona udi dua, basi muutumie kwa manufaa mazuri kwenye familia zenu, ndoa zenu, biashara zenu, na iwe.